Asifiwe. Sasa naomba tutulie, naomba chairlady uniletee zile Bible tuliletewa. Sasa tumeanguka kidogo, lakini siku ingine tutakuwa randa. Ai, ai, ai. Bwana asifiwe. Si mnaona tuko sawa? Watu wangapi msiende? Haya, ngojea my sister, my friend, my daughter. Takupatia hiyo ya English unataka. Ningetaka kusema yule alitupatia hizo Bible ni supporter wa hii ministry na ni mtu wa baraka sana kwetu, na amefikiria akiwa huko ng'ambo, akaona kitu anaweza fanya ya maana sana ni kubariki watu na Bible. Ukiona mtu akikupatia neno, huyo mtu anakutakia baraka za milele na utukufu wa milele kwa maisha yako. Sema amen. Kutoka kule Finland hadi hapa Kenya. Please, lete hapa. No, no. Lete story nzuri. Kitu mzuri sana. Yes. Zile ziko empty na unajisumbua kuchukua. Wekelea hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Sema tena haleluya. Kuna Bible za Kikuyu, za Kiingereza, za Kiswahili, za Kijaluo. Jaluo akati Bible. Eh? Tunasema Jaluo ni kama hazina Bible. Sema amen. Anataka tutulie. Kuna my daughter amesema kama kuna Bible ya Kiingereza nimbariki nayo, ako wapi? Acha kujia akiwa wa kwanza. Mnajua vile ameniambia. Ameniambia, Apostle, inawezekana kuwa sina kitu lakini ninaweza jitolea kwa kanisa hili kwa uwezo wa vile Mungu ametenda. Sema amen. Yaani Roho wa Mungu akaona makuu ya Mungu, akasema anatamani kucelebrate uwezo wa Bwana mahali hapa. Tumpigie makofi mazuri. Haya, kuja hapa tupigwe picha. Anasema asante sana, tunapompe hii Bible, utaishi kwa Mungu, utabarikiwa, kwa kuwa ndani ya Bible kuna kila kitu mahali hapa. Ndani ya Bible kuna uponyaji, ndani ya Bible kuna baraka, kuna magari, kuna majumba. Mahali hapa bado kuna ndoa mzuri. Haleluya! Kwa hivyo vile amelisifu hii Bible ndivyo ataishi kubarikiwa. Na ninakuomba ombi moja, siku zote ukienda kanisani, beba hii Bible, penda kusoma neno na uishi kubarikiwa. Amen. Sema amen. Na uchukue ile Bible, unajua unaweza kusoma, kwa sababu nitakwambia usome verse mbili tatu. Jeremiah, kuja na wewe. Jeremiah aliomba Bible ya Kiingereza. Huyu ameokoka juzi, tumemuombea hapa, na leo watu wengi wamesema Josiah mtoto wako sikuwa namjua, si ndio? Si mmeona Mungu? Mumeona Mungu? Semeni abarikiwe. Jeremiah, mahali hapa kuna maisha ya baraka, kuna kufanikiwa. Kwani leo umekuja? Haya, hii Bible ndani ya hii Bible kuna baraka, kuna kila kitu. Unajua verse gani kwa Bible? Haya,
Leviticus 19:28. Ni kubwa. Acha nitafute.
Haya, napotafuta na mimi nimekuombea Jeremiah, yale mambo uliwacha usirudie. Sijui kwa nini Mungu ananiambia niseme hivyo, usirudie kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Si ndio? Anasema nini?
A man or a woman is a medium or spirit among you must be put to death. You are stone them, their blood will be on their own heads. Amen.
Haya, kuna Bible ya Kikuyu. Haya, Kikuyu hakuna anataka. Na hizi Bible hatupei mtu ako na pesa, hapana. Hai? Mtu ako na pesa kanunue. Haya, hii Bible ya Kiswahili.
Bible tulipewa na rafiki yetu, tubariki watu nazo. Mshirika wetu mmoja ako kule Finland, anaishi huko, alitupatia Biblia tisa, na ni vizuri tusipeane, tusibaki nazo, si ndio? Tulikuwa tumesahau kama vile tulikuwa tumesahau keki. Ni kwa sababu ya mipango, si ndio? Si tunamwambia saa hizi tuko na mwaka mmoja, si tunahitaji maombi, lakini si tuko mbele.